For you to succeed in life, elewa, the choice is yours. Achana na hadithi za watu. Unataka kuweka kazi ya biashara hapa town gani ya kuuza nguo? Umeambiwa na nani? Wamekuzungumzia watu wa nyumbani, na mbona hujaweka? Mimi nashangaa, nauliza watu watasemaje? Wewe ni mbunge wao? Ni watu gani hao unauliza watasemaje? Kama unataka kuweka mtumba, mwaga hapa. Kama unataka kufungua hoteli, fungua, pika mandasi, pika chai, wenye hasira wasije hapo na wasije kula hapo na wasije pika. Watena wakipitia hapo nje wataona hoteli imejaa mandasi nne, mandasi tatu. Alafu wewe kazi yako ni kutafuta watu wa kuwekea signature. Watu watasemaje? Watu watasemaje? Utaishi maskini express. Ukiwa maskini watu watasema wewe ni maskini, na tena watasema una laana. Usiponunua nguo watu wanasema huyu ni mgonjwa, ndio unaona hata nguo zake ni za second hand. Ukinunua mpya, huyu ni mwizi, yeye aliiba mahali anafanya kazi. Ukikonda wanasema uko na ukimwi, na ukinona watasema hiki mtu ni kula tu peke yake. Ni lini watu hawatasema? Ni lini watu hawatasema? Na wewe unakaa umekaushwa kama umewekwa kwa stima, hutaki kufanya kitu, watu watasemaje? Kama unaogopa watu, nataka nikwambie siri moja, ili watu wasikunene, na ukitaka watu wasiongee mambo yako, kufa. Ukisha kufa, tutaongea wiki moja kupanga mazishi, tukuzike. Hatutaongea tena mambo yako. Ukiwa hai, tutaongea. Ukiwa hai, tutaongea. Uwe mnene, tutaongea. Ukonde, tutaongea uko na kansa. Toto zako ziende mbali, tutaongea uko na maringo. Toto zako zikwame zikae hapa Busia, hapa Bungoma, zinauza miwa hapa na inauza sindano na kachumbari yote, tutasema wewe ni mwanaume bure kabisa. Unaona watoto alishindwa kusomesha. Tena tukiona tutasema Bwana asifiwe, na ukiondoka tutasema unamuona. Hakuna mtu bure kama hiki mtu, vile unaona kinaenda. Mwanaume kubwa namna hii, toto zake ziko hapa zinahangaika. Hata nyinyi peke yenu bila kuleta watu wengine, nyinyi wenyewe mnakulana nyinyi kwa nyinyi, munasengenyana nyinyi kwa nyinyi. Kweli rongo? Hata Paulo anawajua, alisema wapendwa, msikulane, na kama kweli mtakulana, msifanye nini? Msimalizane. Kurakura tu, kurakura yeye, kurakura, lakini usivunje mifupa ndio ijae nyama ingine ile utakula mwezi ujao.
Naam, bila shaka umeyasikia maneno ya Pastor Njuguna, nami nakwambia ya kwamba kuna wakati katika maisha unafika mahali unatakiwa kuamua. Je, utaishi kwa ajili ya misheni yako au utaishi kwa ajili ya opinion za watu? Kwa sababu ukweli ni huu, watu wengi wanaonekana wako huru, lakini psychologically ni wafungwa wa public acceptance. Wanavaa ili watu wakubali, wanaongea.